Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kornelio alijibiwa kwa hoja ya msingi. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza utasoma mwenyewe. Akamwambia malaika, sala zako na sadaka zako zimefika mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Hiyo ni hoja. Hivyo tuma watu waende Yafa. Sulemani alipomaliza kumjengea Bwana nyumba, mahali pa kuabudu, alipojitoa kwa viwango vya juu, akajenga nyumba ya Bwana, akalipa gharama kubwa. Kama baadaye alipomaliza kuomba, alipomaliza kujenga ile nyumba ya Bwana, watu wakaabudu, akaanza kumwomba. Nataka nikufundisha tuende kuomba. Andika funguo 4 za kiroho zinazoweza kubadilisha maisha yako. 4 spiritual keys in which can change your life. Funguo 4 za kiroho zinazoweza kubadilisha maisha yako. Andika hivyo. Nikupe dondoo kwanza kabla ya wakati. Andika hivi, kuna jinsi unaweza ukaomba kukakuletea matokeo au kuitikisa mbingu. Kuna jinsi unaweza ukaomba kukaleta matokeo au kuitikisa mbingu. Andika tena, sio kila maombi unayoyaomba unajibiwa. Sio kila maombi unayoomba unajibiwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio kila maombi utakayoyaomba unajibiwa au utajibiwa. Hapana. Sio kila utakachokiomba utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena, machozi yako yakimgusa Mungu. Andika, machozi yako yanatakiwa yamguse Mungu, sio kumsukuma. Yanatakiwa yamguse Mungu, sio kumsukuma. Yaani machozi yako unayoyalia katika maombi unayoyaomba, unaomba mpaka unalia, uhakikishe unalia machozi yanamgusa nani? Mungu. Usiombe, usilie machozi ambayo yani wewe kwenye akili yako unaomba unahisi unamgusa Mungu, kumbe unamsukuma kama unamlazimisha kwenye eneo ambalo huna uhalali kimaandiko kumlazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Andika tena, kumlalamikia Mungu hakuwezi kusababisha Mungu akujibu. Lamentation prayer can never make God to answer you. Kumlalamikia, kuomba Mungu, Bwana umeniacha mimi, kwa Mungu kama ni hivyo 1 2 3. Hapana, huko hakumfanyi Mungu maombi hayo aweze kuyajibu. Kwa nini? Kwa sababu kulalamika, mtu anayelalamika mara nyingi huwa hana kitu kinaitwa hoja zenye nguvu. Haleluya. Hana hoja zenye nini? Zenye nguvu. Mtu mwenye hoja zenye nguvu huwa alalamiki, huwa anatamka kwa mamlaka na kwa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Andika, kumlalamikia Mungu hakuwezi kusababisha Mungu akujibu. Andika nyingine, kama maombi hayatakuhamisha Huwezi kuhamisha kitu chochote. Yaani kama we unaomba maombi mwenyewe unaomba, lakini ujioni umehama wewe, sahau vitu unavyovitaka kutokea. Wala huwezi ukahamisha kitu kama kuomba kwako we mwenyewe unajikuta unaomba huhami. Yaani unaomba uko bize tu unatazama watu, huna hata ile pushing power ndani yako, huna uwepo wa kuomba katika maombi. Yaani wewe unaomba kama unaomba tu, hata ndani mwako husikii umeenda katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maanake kama unavyoomba huhamishwi, sahau, hauwezi ukahamisha kitu chochote kilichoko mbele yako. Kwa kama unaweza ukaomba maombi ambayo maombi yale ni makavu, unaomba unajiona wengine wanahama katika ulimwengu wa roho, unashangaa wengine mpaka wanajazwa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Wewe unaomba maombi ambayo unajiona uko dunia, yaani hujahama hata ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama maombi hayo unayoyaomba hayana uwezo wa kukuhamisha wewe, kukutoa duniani kupeleka mbinguni katika ulimwengu wa maombi, maana yake huwezi ukasababisha chochote kitokee kwenye maisha yako, kwa sababu unaomba vitu ambavyo ni kama unajidanganya mbele za nani? Kwa maombi yako yanakuwa kama aigizaye. Aifanya nini? Aigizaye. Ni kama ana uhalisi halafu hana uhalisi. Ndio maana akikosea anaambiwa rudia tena, si ndio? Mapenzi ya kwenye season, mke na mume wananyulishana. Kati anamuita mke wangu wakati sio mke wake. Kuandika hiyo uwe nayo na uweze kuielewa ya kwamba kama unapokuwa ukiomba maombi, yale maombi hayakuhamishagi kutoka mwilini kwenda rohoni, ukaomba kwa jinsi ya mwili, maana yake kama ule uwezo wa kuhamishwa na maombi haupo ndani mwako, hauwezi hamisha lolote mbele yako, kwa sababu unachokiomba hakina mahusiano na nguvu za wapi? Za rohoni, kwa sababu wewe mwenyewe uhami, unaomba ni mkavu mwanzo, hauwezi ukahamisha kitu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akahamisha jambo ni yule akianza kuomba anajisahau yeye ni nani, anajisahau, anahama katika ulimwengu wa nini? Wa roho, anaanza kudai haki, anaanza kuamuru vitu viwe. Huyo anaweza akabadili hatima yake kwenye aina ya maombi ambayo anaweza akaomba, kwa sababu akiomba na hama, wengine wakiomba wahami wanabaki pale pale. Halafu nataka mambo yabadilike, wewe hujabadilike kwenye utu wako wa ndani, maana yake wewe hauna nguvu za kwenda rohoni, umebaki mwilini. Tafasiri nyingine, huwezi ukaruka. Kuna gravitation force inayokuzuia wewe kwenda juu. Niseme kitu kidogo kwenye nini? Kwenye physics kuna kitu kinaitwa gravitation force. Gravitation force ni nguvu ya mvutano wa dunia. Ukirusha kitu hakiwezi kwenda juu, kinarudisha wapi? Chini. Maana yake ile huwa ina tafasiri ya kwamba kuna nguvu inayovuta kutoka juu kuja chini. Ndiyo maana ukirusha hii haiendi juu, inarudi wapi? Maana yake uwezo wake haina power ya kwenda wapi? Juu. Ndege huyu wa kubeba, hata kama ni huyu wa mnyama, anaporuka Ana namna anavyoruka ili kushindana na ukinzani wa juu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kuna wakati huyu ndege wa kawaida ambao wanapanda, na mimi natarajia kupanda, Bwana Yesu asifiwe, na wewe mwenyewe tumefurahi kweli. Haleluya. Huyo sema ana vitu vinavyotengeneza ushindani kati ya gravitation force. Anapotoka chini kwanza, anaanza kufukuta chini chini. Maana yake nini? Anakata ile nguvu ya juu, anazalisha nguvu yake yeye mwenyewe, anaanza chini, anapandisha hii, inaanza kukata ile nguvu ambayo inaweza ikaizuia siende juu. Baada ya hapo anakiingiza gia la kuirusha, unashangaa haiendi hivi, inaenda hivi, inaenda taratibu. Maana yake inashindana na ukinzani wa ile gravitation force inayoilazimisha isipande juu. Maana yake na mtu anapokuwa naomba lazima awe na ufahamu huo. Kuna vitu vinakuzuia usiende rohoni, ubaki mwilini tu, na wakati mwingine vinakuja vinazuia, na wakati mwingine vinakuletea makosa ya jana. Hata kama ulitubu bado vinaleta makosa kana kwamba umetenda leo. Hata kama wewe hauna nguvu ya kushindana na ile gravitation force, maana yake utaanza kujihesabu ya kwamba wewe una maana, utaanza kuona makosa yanatengeneza hukumu ndani yako, unashindwa kuomba. Unasahau kama ulitengeneza na nani? Na Bwana. Kwa ile nguvu yako ya msuguano ya ulimwengu wa roho ambayo imebeba ukushusha chini inakuwa na nguvu kuliko ile ya wewe kupaa juu. Na ndio maana unapokuwa kwenye maombi unaanza kuna ukinzani kwanza, unaanza kwenye akili zako, mawazo hivi, wa pembeni yangu ananionaje? Yaani unaomba kuna mwaza pembeni hivi, ananiona anavyorusha mikono kweli? Shetani akuletea mawazo hivi ninavyokuwa niko baba ananiona kule kule kwenye maombi hivi nilivyoinama hivi, kuna watu wananiona huku huku. Unaanza kujihesabia mawazo mabaya. Una hivi ninapokuwa naomba, unaanza kujikumbuka wewe badala ya kumkumbuka nani? Hivi kweli ninavyoomba hivi? Hivi siku watu wanaona meno yangu kama yako nje. Wakati mwingine unasahau kama uliswaki hivi, wajaona leo nisahau kuswaki.
Amen.
Kwa ukianza hiyo inaitwa gravity force. Ni nguvu inayokuzuia usiende kilindini, kwa sababu hauwezi ukabadilisha mambo kwa sababu umekaa kanisani. Utabadilisha mambo kwa sababu kuna nguvu umeiruhusu ije ndani mwako. Nyosha mkono wako juu, sema kila nguvu yoyote. Sema kila nguvu yoyote inayoshindana na mimi, nguvu inayonizuia kwenda rohoni, leo naikataa kwa jina la Yesu. Lazima niombe kama nabii Eliya, kwa jina la Yesu. Nahitaji nguvu ya kushinda nguvu ya gravitation force katika jina la Yesu. Mtu unaomba huko unawaza, wakati mwingine unajiwaza, hivi kweli nimetoka jasho, suti yangu vipi? Sina loana. Unaanza kuwaza vitu vingi. Hivi mimi ninaitwa. Ndio unakuta mtu anaomba anawaza cheo alicho. Yaani ni vitu ambavyo vinasababisha wengi wasiende rohoni. Mimi ni mtu fulani. Yaani kwenye maombi unaomba, unahama, unataka kwenda rohoni, unajishirukia. Huku naona nimechangamka sana. Alafu mimi ni mtu fulani. Unaanza kujilesi, unaomba kimeneja manager. Kumbe ndio umehama. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima uwe na nguvu ya kushindana na ukinzani Unaokuzuia wewe kwenda juu. Kwa sababu kuomba ni kwenda juu. Ukiona unaomba mawazo ya duniani ndio yamekutawala, maana yake wewe hujaenda wapi? Bado uko duniani, huwezi ukabadili chochote. Hauwezi ukabadili chochote. Omba unavyojua. Lazima ubadili mfumo wa akili yako. Uweze kuomba kwa viwango vingine na ushindane na mawazo ya ulimwengu, kwa sababu Mungu sio mwili. Mungu sio mwili, ni nini? Ni roho. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Narudia tena, kama maombi unayoyaomba hayawezi kukuhamisha kutoka mwilini kwenda rohoni, huwezi ukahamisha chochote kibaya kwako kitakaa. Kwa sababu uwezo wa kuhama katika maombi ni uwezo wa kusafiri kwenda katika ulimwengu wa nini? Kwenda kupokea haki zako mbele za nani? Kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika ya Yakobo sura ya 5 na mstari wa 12 mpaka wa 17. Mimi nisomee wa 15 mpaka 17. Utasoma kwa muda wako according to the time. Nisomee hapo. Twende haraka.
Okay, nitasoma Yakobo sura ile ya 5,
Twende haraka, twende haraka, twende haraka.
sura ya 5 mstari wa 12.
Aha. Inasemaje? Sura ya 5 anzia mstari 15 ishia 17.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Aha.
na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpa mafuta kwa jina la Bwana.
Ndio. Aha. Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, ndio.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Aha. Ndio. Ndio. Atasamehewa. 16.
Angalieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa.
Aha. Rudia tena. Aha. Ndio. Na kuombeana, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, manake sameheaneni. Alafu na kuombeana
Kuponywa.
mpate kuponywa. Ehe.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii.
Kwa bidii.
Ndio.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Ehe.
akaomba kwa bidii
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi
na mvua haikunyesha juu ya nchi. Ndio.
muda wa miaka 3 na miezi 6.
Muda wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Mstari nilikuwa nautafuta ni huu ule wa 16 na wa 17. Nasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hebu sema.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama na Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Rudia tena. Rudia tena hapo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Anasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18 akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika jambo ambalo unatakiwa ulifanya katika maisha yako ya siku zako za maisha yako, uweze kuona mambo yakitendeka. Ufunguo wa kwanza, andika namba 1. Omba kwa moyo wote. Omba kwa moyo wote ili uweze kufanikisha mambo yako mbele za Bwana.
Unatakiwa umuombe Mungu kwa moyo wako wote. Unaposema moyo wako wote, inatafasiri bidii isiyo na mwisho. Unamwendea Bwana kwa imani kabisa, wala bila kuweka manunguniko mbele za Jehova. Unamwambia Mungu, mimi nakuamini, najua jambo hili litatendeka, wakati wake bado. Unaanza kuomba kwa moyo wote. Moyo wote ni kujisahau wewe. Maana yake kujisahau, usiombe huku unaanza kunungunika, unaanza kujiona kama Mungu amekuacha. Ufunguo wa kwanza wa kiroho unaoweza kubadili maisha yako, moja, omba maombi kwa moyo wote. Tafasiri nyingine, omba maombi kwa moyo wa bidii bila kukoma. Hapa inasema maombi yanaweza kasogeza mbingu. Lazima ujisahau. Maombi yanayoweza kusogeza mbingu, lazima ujisahau wewe ni nani. Wewe ni nani? Ujisahau wewe ni nani. Unapoomba maombi, usiombe kuangalia suti yangu nitaichafua. Unasikia Bwana sema gaagaa chini, unasema suti yangu ni nzuri, nimeigharamia 200,000, nimeigharamia 50,000. Unaomba jasho inatokeza, sema nimechafua suti. Yaani unaomba unajitathmini, tathmini, tathmini. Hapana, lazima ujisahau wewe ni nani, halafu mtafute Mungu katika roho na kweli na kwa moyo wote. Usijiangalie wewe ni mtu fulani, usijiangalie wewe tumevaaje. Hapana, unapofika kwenye eneo la maombi unajisahau umevaa nini, unajisahau umejipiga makeup ya aina gani. Shanga mtu anaomba, hasa Dar es Salaam humu awamo, mtu anaomba afu anachukua kioo, baba baba baba, huyo anaomba na tania eh? Baba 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 baba. Hapana. Wengine wamezama rohoni, yamezama mwili, yuko huyu atampata Bwana huyu. Kwa lazima usahau wakati mwingine ujielewe ulivaa nguo ya rangi gani. Upo kwenye maombi, unamlilia Bwana, unagagaa. Wakati mwingine unaweza ukasikia gagaa, maana yake Mungu amekubebesha maombolezo ya watu wengine. Unaanza kurepresent, unaanza kuomba, unaanza kuona neema ya Bwana inatenda mambo makubwa, kwa sababu wakati unaomba ulijisahau ukamkumbuka Bwana. Wewe unaomba unawaza maharage nyumbani umeacha kwenye gesi, unawaza biashara mahali fulani, jamaa ameningoja, unawaza moja mbili tatu, vitu ambavyo vipo kinyume na mstakabali wa kiungu, alafu nataka kubarikiwe. Haleluya! Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie, nisijione, nikuone wewe napokuwa nyumbani mwa Bwana, nisijielewe mimi na cheo gani, mimi ni nani nikiwa nyumbani mwa Bwana. Ninapoomba nijisahau, niende mbinguni, Ni utafute uso wako katika jina la Yesu. Kwa hiyo uanze kuomba maombi yenye uwezo wa kuleta matokeo kwenye maisha yako. Cha kwanza, jisahau wewe ni nani. Usiombe kimeneja meneja. Hutaki pukushani, hutaki nini? Jasho ikitoka ninyi nyingi, unakatisha maombi kwanza, unaanza kutoa kwanza. Unapokatisha tayari umerudi katika lea nyingine. Mwisho wa siku kuunga tena ni kazi, utabaki sante Yesu, wewe ni Bwana, kumbe umeshahama. Kilichokuhamisha ni nini? Ulitoka rohoni umekuja mwilini, umeanza kujitambua wewe ni nani. Unaweza kujiona makeup yangu imeisha kwa nini? Kwa jasho. Umekumbuka gharama ya makeup kuliko gharama ya msalaba mbele zako. Hiyo lazima ubadilishe. Uombe kwa bidii. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba maombi. Sio aliomba siku moja. Ukisoma kwenye Biblia inaonesha kama akaomba siku hiyo hiyo. Aliomba muda mrefu. Aliomba muda mrefu. Akaiamuru mbingu isitoe mvua miaka 3.5. Tena aliomba kwa bidii. Baada ya miaka 3.5 akaiamuru mbingu iachilie tena nini? Iko hivi, wewe una mamlaka ya kuamuru jambo lolote na likawa. Shida kwenye maombi unajikumbuka, shida kwenye maombi haujiashirii mbele za nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wananielewa mahali hapa. Kuna watu wanaombaga ukiwaangalia ni kama wajielewi wako wapi. Unamshangaa mtu yuko hajielewi yuko wapi, yuko hajielewi yuko wapi, yupo anasema na mbingu, anasema na mbingu inasema na yeye. Amehama, maana ameenda kwenye intake ya baba yake, ameenda kuleta majibu yaliyoshindikana muda mrefu. Huko ndo ameenda, hayuko duniani, hayupo kwenye atmosphere ya dunia, amehama. Pokea neema ya maombi hayo katika jina la Yesu. Wewe namuona mtu mmoja napenda huyo hapo ni nani? Naweza nikamtolea mtu mmoja mfano, si haimaanishi sio wewe. Wewe utatolewa siku nyingine, zamu ya leo ni ya huyu ambaye namsema. Haleluya. Kwa mfano, kuna kamanda mmoja anaitwa Elibariki, nimtolee mfano huyo. Simama kidogo. Simama kidogo, yule pale. Nimemtolea yule, maana wote kila mtu ana nafasi yake, si ndio? Namtolea yule kwanza. Kuna wakati anaomba hajielewi yuko wapi. Yuko wapi? Mtu anatetemesha kichwa mpaka unafikiri kinatoka au kina nini? Maana yake nini? Hayupo duniani. Kuna mahali anaogelea. Kuna wakati mwenyewe kuna wakati unaomba mpaka unashindwa kujielewa. Maombi yenye uwezo kuhamisha mambo, yakaamuru mambo yakatokea, ni maombi ya mtu anayeomba amejisahau yuko wapi, halafu anajikumbuka ya kwamba namtaka Bwana katika jambo hili. Halafu anapoomba anashindwa kujielewa yeye nini. Atakuja kujielewa baadaye amerudi dunia. Kumbe ilikuwa imevaa sweta. Mtu anasikia joto kwenye maombi ila havui nini? Ameshahama. Hayo maombi yanaweza kuhamisha vitu, yanaweza kusababisha mbingu zikaachilia mambo yakawa vizuri. Nyosha mkono wako juu, sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nihamishe kwenye kiwango. Nihamishe kwenye kiwango katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Napokuwa naomba Naomba nisijikumbuke, nisikumbuke fedha nilizonazo, nisikumbuke cheo nilicho nacho, nisikumbuke biashara nilionayo, nisikumbuke mambo ya ulimwengu, nipe nikukumbuke wewe katika jina la Yesu. Huo ni ufunguo wa kwanza unaosababisha mbingu ukaziamuru zikaleta matokeo. Uombe kwa moyo wako wote. Usiombe umeugawa moyo, mara unawaza huku, unaomba unawaza sijui saizi wameleta migebuka mibichi, nina hamu. Yaani mtu anaomba anasema nina hamu ya migebuka kweli. Hivi nyama ya mbuzi nitaikuta kweli? Yupo kwenye maombi. Yupo kwenye nini? Kwenye maombi anawaza nyama ya mbuzi. Huyo atahama? Eh? Hawezi kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Andika nyingine, sema mwili, lazima mwili uwe dhaifu na roho yako iwe na nguvu. Ili uweze kuhama ulimwengu, usiruhusu mwili wako uwe na nguvu katika mambo ya roho, ya rohoni. Lazima mwili wako uwe nini? Dhaifu, roho yako iwe na nguvu, ndio unaweza ukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima uweze kuelewa ili uweze kuomba maombi yenye matokeo, maombi yanayoleta majibu, maombi yanayoweza kuzuia jambo lisitokee au jambo litokee. Lazima mwili wako uwe dhaifu, alafu roho yako iwe na nini? Na nguvu, ndio unaweza ukahamisha milima. Lakini kama unaomba mwili wako ni una nguvu, roho ni dhaifu, huwezi ukahamisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili. Tumia jina la Yesu kuomba. Tumia jina la nani? No, sio ufunguo wa pili. Andika, hii ni dondoo. Tumia jina la Yesu kufanya nini? Kuomba. Itakusaidia wewe kufika, kwa sababu Yesu ndio ufunguo wa kwenda katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Usitumie majina mengine yale ya mapokeo ya dini zetu, hapana. Tumia jina la nani? La Yesu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, ufunguo wa tatu, peleka hoja zenye nguvu. Peleka hoja zenye nini? Zenye nguvu. Usiombe maombi ya malalamiko mbele za Bwana. Usiombe maombi ya manunguniko mbele za Bwana. Unapoteza muda. Unapoteza nini? Muda, kwa sababu Mungu anataka watu wenye hoja zenye nguvu. Leta hoja zenye nini? Zenye nguvu. Unapopeleka maombi yako, lazima uitumie neno. Wakati unaomba, omba kwa neno. Usiombe kwa maumivu yako. Mungu ajibu maumivu ulionayo, wala Mungu ajibu hisia ulizonazo. Mungu anajibu neno kwenye imani uliyomwamini yeye. Amejenga kwenye ufalme wake. Kilichomleta Mungu, sema ehe, nimesikia ulivyoomba. Sema unataka nikufanyie. Unaona, mpaka Mungu anakuuliza unataka nikufanyie. Amemaliza kujenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Ni muhimu sana uwe na tabia kufanya vitu vyako binafsi mbele za nani? Ile unajenga kizazi chako kwenye kumbukumbu mbele za nani? Mbele za Bwana. Unaposema sina, unaposema siwezi, unatafasiri huna mkakati na Mungu wako. Unashindwaje kwa Mungu wakati biashara yako unaweza, mashamba yako unaweza? Na ndio maana kwenye harambee tunaenda pale tunatengeneza misingi ya kizazi.
Kumbuka kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyetengeneza misingi kwa Mungu. Sasa wewe mwenyewe ndio unajenga misingi kwenye ufalme wa Mungu. Maanake unaijenga familia yako mbele za Bwana. Kwa lazima kwenye ujenzi kama Sulemani, ili uwe na hoja zenye nguvu, uweze kufanya kama utofanya tena. Kwa sababu unatengeneza mahali ambapo Mungu atakuja kuabudiwa. Hautosahaulika kamwe. Listen to me nimalize. Sema ehe. Andika Nyakati wa Pili 7:11 12, soma kwa muda wako. Utaona Sulemani alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwisho kabisa, ufunguo wa nne ni kutoa maombi ya kushukuru. Watu wengi kwenye hilo eneo sio sana. Maombi ya kumshukuru Mungu. Kushukuru kunaachilia roho ya maongezeko. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Shukuruni kwa kila jambo, katikati ya magumu shukuru, mepesi shukuru. Anasema Yesu alishukuru kwa mikate mingapi na samaki wangapi? Baada ya shukurani vilitokea nini? Roho za maongezeko, roho ya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo unavyomshukuru Mungu kwa kile kidogo alichokupa bila kulalamika, ndipo unapoachilia roho ya maongezeko. Lakini watu wengi wakipata kidogo wanalalamika, leo nina mikosi, leo ndio wanatukuza mizimu. Yaani kuna watu wameokoka wanatukuza nini? Mizimu. Mizimu ya kwetu. Yaani hapa, yaani imenizuia nisifanikiwe. Wewe unaitukuzaje wakati umeokoka? Wakati wewe kazi yako ni kuitandika na kumtukuza Bwana. Unapoendelea kuitukuza mizimu, ndio inasema ni kweli kabisa, ndio unaingiwa na roho ya mizimu kuliko ya Yesu ndani yako. Ukikosa kidogo tumepata kidogo unaanza, yaani Bwana ameniacha. Hajakuacha. Unataka kumshukuru kwa hicho kidogo ila kuongeza kingine. Kuna watu wanatendewa washukuru. Sikia, mimi nitashukuru akinitendea yale makubwa makubwa. Yaani ameshampa Mungu renki ya kushukuru. Amempa renki nini? Ameshampa. Mimi akinitendea hili ndo nitashukuru. Nitafanya nini? Nitashukuru. Lakini akitendewa kidogo hana ile nguvu ya shukrani. At the end kinachozaliwa ni roho ya manunguniko na malalamiko, kwa sababu nguvu ya kuongeza kidogo alichonacho hana. Kwa sababu mtu mwenye nguvu ya kuongeza alichonacho kidogo ni mtu wa kushukuru. Akushukuru. Nyosha mkono wako juu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, naomba roho ya shukrani kwa kila hatua nayoipitia. Maana roho ya shukrani, maana roho ya shukrani inaongeza vingi, inaongeza vingi, inaongeza vingi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie kila hatua niwe na roho ya shukrani katika jina la Yesu, ili nisiondoe uwepo wako na roho ya maongezeko katika jina la Yesu. Uwe na moyo wa shukrani kwa kila hatua. Yesu alichukua mikate mingapi? Mitano, na samaki wangapi? Wawili. Akaweka kwenye kitunga, akasema, ninakushukuru e Mungu muumba mbingu na nchi, utupae chakula. Akashuka vikawa vingi. Roho ya shukrani na kuongeza kale kadogo kaweka ku shida, manunguniko ndo yanakiua kile kidogo kisiende. Ndio maana imefika wakati unaona kama utoboi. Kwa nini utoboi? Kwa sababu moyo wako hauna shukrani. Ungekuwa na shukrani, ungeona ng'ambo yako, ungeona katika kale kadogo Mungu akikakuza. Ungekuwa na akili ya namna kuweka mifumo ya namna ya kukikuza kile kidogo kwa nguvu ya Bwana. Hivyo roho ya shukrani, unapokuwa unamshukuru Mungu kila hatua bila kuangalia jambo ni kubwa wala dogo, unatakiwa uwe na moyo wa shukrani. Huu ni ufunguo wa nne kwenye maisha yako. Ukikosa shukrani ni hatari. Unashangaa mwanamke kama ni mwanaume au mwanamke, huu ni mwaka wa 5 hujaninunulia hata sendo, hata kitenge.
Hata mwaka wa 5 wakati wiki iliyopita alikununulia nini? Maanake huyu amebeba roho ya shukrani haimo ndani, hakumbuki alivyotendewa. Yeye anakumbuka, hakumbuki alivyotendewa, anakumbuka anavyotaka kutendea, hakumbuki alivyokwisha kutendewa.
Amina.
Hiyo ni hatari sana, italeta magomvi ndani ya nyumba, hayataisha na mtaharibu mfumo wa maisha. Mwaka umeisha, hata kibode alikupa 20,000, umenunua nini? Ile 20,000 ulitoa wapi? Si umepewa wewe? Amekupa 5,000, usingenunua mpaka anunue yeye. Haleluya. Sema ee Bwana Yesu, naomba moyo wa shukrani, nipate, nikose, nikushukuru wewe, nikushukuru wewe kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya manunguniko, roho ya malalamiko, yanaharibu baraka, yanaharibu uwepo katika jina la Yesu. Moyo wa shukrani wengi hawana. Ndio maana wana watu kujikwakwa tu kidogo. Jana amekula, leo amelala njaa tu kidogo. Yaani Bwana, yaani wewe Bwana umenisahau leo. Eti Bwana amekusahau leo, jana umekula. Ukila matembele, ukala na mchicha, siku hiyo kupata hela kuingia nini? Marumu mirosoroso vizuri. Unasema yaani hivi vyakula mimi natamani vimwage, wakati watu wanakufa kwa kukosa nini? Chakula. Acheni mambo yenu. Ni vitu vinavyozuia baraka kwenye maisha yetu, kukosa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa ukapoteza baraka zako bure. Unafutafuta tu ulivyotendewa, unaingiza vingine vipi ambavyo vinaharibu mfumo wa maisha yako. Mshukuru Mungu kila jambo. Ukilala ukiamka mshukuru. Ukila kidogo kila kikubwa mshukuru. Mwambie Mungu najua unaniwazia makubwa katika jina la Yesu. Ukiugua mshukuru Mungu. Mungu asante kwa sababu nimeugua. Mwambie hata Mungu hivyo hivyo. Asante kwa sababu leo nimeamka naumwa. Kichwa kinaniuma. Asante. Asante yako iko wapi? Kwa sababu umeahidi utaniponya. Hivi unaona watu wenye imani wanavyoishi? Kwa sababu umeahidi, mimi sina shaka na wewe, mimi ni mwanao, lazima uniponye. Mtu wa hivyo huo ugonjwa unakimbia hata bila kumeza dawa. Sio kichwa kinakuuma, yani ni mimi Bwana. Mpaka unakuta ameshachanganyikiwa kwa dakika moja, wiki nzima. Yeye miaka miezi 6 hujaumwa, umeumwa kwa wiki yaka. Umelani miezi 6 iliyopita. Umekula siku 6, siku ya 7 ndo ujala, unalani mpaka siku 6 ulizokula. Achana na hizo. Mwambie jirani yako aache hiyo tabia. Utachelewa baraka zako. Katika jina la Yesu. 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 Nasema acha. Uwe mtu wa shukrani. Mtu wa nini? Wa shukrani. Mshukuru Mungu. Umeenda kazini. Sio, yani wewe bosi, yani mimi ndo leo umeona unipe haka. Unipe haka wewe bosi, yani 5,000 ndo nafanyia kazi. Wewe unazuia vingine vilivyofichwa kibingiro. Mwambie bosi asante, ubarikiwe tena mbariki, aone unyenyekevu na moyo wa nini? Wa shukrani. Huyu mtoto ni mnyenyekevu. Siku nyingine kumbe ni mtego wa kupima unyenyekevu wako. Kuna mtu unampima tu kwa unyenyekevu na mnyima analala njaa. Sio kwamba una hela, una hela, alafu umpi, unaukagua moyo wake kilicho. Unataka kumjua mtu kilichomo ndani ya mtu mchoko? Chokozi, maneno atakayotoka ndio utajua huyu sio sala. Anaimba, anaomba, anahubiri, lakini sio yatakaozaliwa kwenye kinywa chake. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana uweze kuelewa mapenzi ya Mungu. Naomba usimame. Sio unakaa tu unapiga mikwara yeye haishi. Kila siku mikwara. Mtu asiye na shukrani hata kama haumwi, yaani yeye kila siku anataka afanywe yale anataka tu kila. Kama hujamfanyia yale anataka, anabadilika taratibu taratibu. Sio hivyo, utaharibu baraka kwenye maisha yako. Umepata unachokipenda, umekikosa unachokipenda, umepata unachokipenda, mshukuru Mungu. Kuna watu hawajapata hata kunusa, wanakufa kwa sababu hawana chakula. Weka mikono yako juu sasa, dakika chache uombe mwenyewe. Mwambie Mungu, naomba neema niwe na hoja mbele zako, nipe neema kufanya kama Hezekia. Maombi mengi tunaomba ni kama maji yanayopita. Kwa nini? Hayana hoja. Mungu anataka hoja. Njoni tusemezane, asema Bwana wa nini? Wa majeshi. Tusemezane, eleza, tuhojiane. Anakuelewa na kuhoji. Unataka nikupe nini? Watu wengi wamejaa kuomba vitu tu. Usiombe hivyo. Usiombe vitu vitu sana. Maombi yako yasijae vitu. Hivi nani anachokisema? Maombi yako yasijae vitu unavyovitaka. Maombi yako omba kutenda mapenzi ya nani? Ndio utajibiwa haraka. Mungu nisaidie, nikuze biashara yangu, nilipe zaka, nijenge ufalme wako, ongeza mshahara wangu ili nipawe zaidi, nikutanishe na wenye baraka zangu ili nijenge kitu fulani. Unaona maombi? Hayo ndio maombi ya kujibiwa kwa. Usiombe Mungu naomba nijenge nyumba yangu, nijenge ghorofa. Mungu hakupi kwa haraka. Kwa nini? Unaomba kwa tamaa zako mwenyewe. Hivi kuna watu wananielewa hapa? Kornelio alijibiwa kwa nini? Kwa hoja. Alitoa sadaka nyingi akawasaidia watu, akamwomba Mungu. Nani? Sulemani alijibiwa kwa hoja. Tena yeye aliomba Mungu akatokeza. Kwa nini? Alijenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Na wewe nakuombea neema, uwe na tabia ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Nasema pokea neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Uwe na tabia kuwekeza sana kwenye ufalme wa Mungu. Dorcas alifufuliwa kwa sadaka zake alizokuwa akizitoa, kwa jinsi alivyojenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Alipokuja wajane wakasema, ndio maana nataka wajali wajane, kama kwenye mtaa wenu wapi wajali wasilale njaa upo. Wakasema Dorcas amekufa. Amekufa. Huyu ndio Dorcas. Amekufa. Wakasema haiwezekani. Wajane wakachukua manguo yao. Huyu ndio aliyekuwa akitushonea nguo. Huyu ndio alikuwa akitupa nini chakula. Huyu ndio alikuwa akiweka mapambo kanisani. Haiwezekani. Wakakataa kifo. Kilichosababisha wakataa nini? Hoja. Wakamuonesha Petro, wakaenda kumwita Petro. Petro, angalia huyu aliyekufa. Alikuwa anatufanyia 1 2 3. Angalia kanisa lilivyokuwa linapendeza. 1 2 3 4 5. Petro, hasira ya Mungu ikawaka ndani yake. Akasema kumbe matendo yake ni haya. Akayachukua yale matendo ya Dorcas akaenda kwenye kumlalia. Akamwambia Dorcas inuka, akainuka. Kwa nini? Kwa sababu bado Mungu ana mission na nani? Na Dorcas. Uwe na tabia ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Una tabia we mwenyewe binafsi kusema hapana, huu wakati nataka nifanye jambo fulani nipekee kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Binafsi, acha kutafuta mtu. Binafsi. Nataka ninunue spika mwenyewe ili nijenge kizazi changu kwenye madhabahu ya Bwana, ili Bwana nikumbuke kwa hili. Nataka nifanye hivi mwenyewe, ndo kanisa linataka niliweke hivyo. Mtaona baraka za Mungu zikija juu yako. Haleluya. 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 Weka mikono yako juu namna hii. Dakika chache, omba mwenyewe. Leo nataka uombe wewe. Nataka uombe wewe. Leo nitakuongoza uombe wewe.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Ndiyo maana maombi mengi ninaomba sijibiwi, kumbe nilikosa cha kujibu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia leo, kuanzia leo niwe na matendo ya hoja nyumbani mwako, niwe na gharama ambazo nazifanya kwenye ufalme wako, ili niwe kama Dorcas, ili niwe kama Hezekia aliyetaka kufa, lakini hoja aliyokuambia ikawa na mashiko, akajibiwa. Akajibiwa kwa haraka. Nipe moyo wa kujenga hoja kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Kwenye harambee hii nipe neema ya kufanya makubwa katika jina la Yesu. Wakati umefumba macho yako dakika moja, nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia tena cha mwisho. Lazima uwe na tabia ya kujua agano lako. Lazima ujue agano mahali lilipo. Yaani wewe agano lako la baraka liko wapi? Si kwamba kanisa lolote lina agano lako wewe. Hapana. Agano lako liko pale ambapo ulikutana na Mungu akabadilisha maisha yako. Mahali pale ambapo tangu umefika umeona baraka zikimiminika, umeona uzima ukiongezeka. Hapo ndo kuna agano. Usije ukakatisha agano ukasema popote tu nitaenda kusali.